Historia yangu, yani historia yangu mimi nimeanza Burundi kwenye timu ya Mbarabara yani.
Yeah.
Baadaye nikachukuliwa na academy moja inaitwa Solidarity, ndio imekuza kipaji changu. Na 2007 nikaweza kusajiliwa kwenye timu ya Premier League Burundi, Atletico Olympic. Nikacheza miaka mitatu. Baada ya hapo nikasajiliwa na timu ya Burundi ya wanajeshi inaitwa Muzinga. Nikacheza mwaka mmoja, nikatoka hapo nikasajiliwa timu ya Rwanda Police FC, nikacheza mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja nikasajiliwa tena nyingine timu hapo hapo Rwanda, AS Kigali. Tumeweza kubeba kupe, tumeweza kubeba cup na AS Kigali. Kutoka AS Kigali nikasajiliwa na nyingine timu inaitwa Kiyovu Sport. Kutoka Kiyovu Sport nikarudi Burundi, nikasajiliwa na Vitalo kwenye miaka miwili. Kutoka Vitalo ndio nimekuja hapa Simba.
Okay. Ni mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata katika hii wako wewe kucheza mpira?
Nimeshachaguliwa mchezaji bora Burundi na mfungaji bora kwa miaka miwili. Nishabeba kombe mara tatu na nilikuwa na timu ya Vitalo na nilikuwa na timu ya Rwanda AS Kigali, tumeweza kubeba cup. Ndio vitu ambavyo vimenifurahisha kwenye soka.
Katika familia yako wewe kuna mtu yoyote ambaye ni mcheza mpira?
Ndio wadogo zangu wanacheza mpira, mmoja yuko Vitalo, nimemwacha Vitalo, mwingine anacheza kwenye timu ya mkoani, lakini wote wako Premier League.
Kwa una wadogo zako wawili ambao wanacheza mpira.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Na wewe ukikaa katika kipindi cha mapumziko nyumbani, huwa unapenda kufanya nini hasa?
Ndio napenda tizama movie, napenda tizama music. Ni vitu ambavyo vinanivutia mimi nikiwa nyumbani.
Movie gani ambazo wewe huwa haswa haswa unaziangalia?
Bongo movie nazipenda sana, ajili zina mafunzo fulani. Ndio.
Bongo movie?
Ndio.
Kama movie gani?
Bongo movie ni nyingi tu napenda kutizama.
Kama movie gani ambayo unaikumbuka ambayo umeangalia hivi karibuni?
Karibuni kuna yani siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka gisi na ndio.
Wewe ni mpenzi wa mziki, si ndio? Mziki gani haswa haswa Tanzania unaosikiliza?
Nasikiliza muziki wa Darasa, nasikiliza muziki wa Manfongo, nasikiliza muziki wa Diamond, Alikiba, au ndio wasanii ambao wananivutia mimi.
Ni kitu gani ambacho tangu ufike katika klabu ya Simba umekuwa ukikifurahia zaidi na hujakikutana nacho katika klabu nyingine ambazo umewahi kuchezea?
Unajua kitu ambacho kinanifurahisha sana kwenye klabu ya Simba ni moyo wa washabiki wa kuweza kuinua wachezaji wao na kila mwezi kwa kuwapatia tuzo. Hivyo ni vitu ambavyo nimekuta Simba kwenye timu zingine havipo, na moyo ambao wana Simba wanao wa kusapoti timu yao ni kitu bora ambao kimenifurahisha yani zaidi ya mambo mengine nimekutana nayo kwenye timu zingine nimepita.
Kichuya amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao tuna wapenzi na mashabiki wengi wa Simba wanapouona anapokuwa anacheza na wewe ukiwa ndani, walikuwa wakiamini mambo makubwa sana, na wewe na Kichuya mmekuwa mkifanya mambo makubwa sana uwanjani. Unamzungumziaje Kichuya?
Ndio, Kichuya ni mchezaji mzuri pia na wengine ni wachezaji wazuri. Ya tuki combination ya mimi Kichuya Ajibu ni combination kubwa sana. Ina sisi mimi kipekee yani inanipatia moyo. Ninajua muda wote tu tunaweza kufanikiwa na